Hii serikali mnajua kuna masuala mengi ambayo ni ya county, devolved functions wanakwamilia, kama mambo ya afya kwa mfano, wamekwamilia sana. Na wakati tunasukuma kama Council of Governors, wanawachilia majukumu alafu wanabaki na fedha. Ile problem tuko na UHC ni kwamba sisi tumeambia serikali kwamba hao maofisa wa UHC wanatufanyia kazi nzuri, na wakienda nyumbani watawacha pengo kubwa sana. Tumewaambia ile pesa ambayo mnaotumia kuwalipa saa hii, wakati mnawarelease wakuja kwa counties, kwa payroll ya county, mrelease hizo pesa pia zikuje. Hiyo ndio imekuwa challenge. Wanataka kutupatia staff na wabaki na pesa, and yet health is devolved. Na sisi tumesema, and I want to assure you ya kwamba hatutakubali muende. Ile kitu ambayo tunasukuma, tunataka treasury tupekee pesa kwa tunauza about 9 billion shillings, ndio tunasukumana. Lakini mswada hiyo kule kwa National Assembly ikipitishwa na pesa ikuwe kwamba functions zinakuja na fedha zinakuja, you don't have to worry, maana ile kazi ambayo mnafanya basically you cannot do without it. So usikuwe na wasiwasi, na tukingojea hiyo mambo ifanyike, tutakuongeza kandarasi tu, si ndio? We'll extend it ili uendelee kupata mshahara kidogo wale watoto wa marehemu. Watu wetu, mimi nimekuwa naongea mambo ya siasa. Mimi nilikuwa administrator lakini nikaja kwa siasa. Kulikuwa na sababu ambayo mimi nilikuja kwa siasa. Kwa sababu siasa ndio kila kitu cha nchi ama dunia pia inapangwa. Hata wakati mnaona bei ya mafuta inapanda ni kwa sababu mwanasiasa kule Amerika aliamua kwenda kupigana vita kule Iran, wakaharibu haribu maneno. Siasa ni kila kitu. Lakini huku kwetu watu wetu wameambiwa kwamba siasa ni mbaya. Maana mnaona cheche za maneno, cheche za maneno. Huyu anarushia huyu, huyu anarushia huyu. Mpaka inaonekana kwamba hiyo ndio siasa. Hiyo sio siasa. Hao ni wanasiasa ambao hawana tu adabu. Lakini siasa is about allocation of resources. Na ndio mzungu akasema there shall be no taxation without representation. Yaani kabla utoshe ushuru lazima kuwe na mbunge kule ambaye anaangalia, anakuwakilisha wewe. Watu wangu, hii ushuru naenda kutozwa inafaa ama haifai? So tusijaribu kukataa siasa. Na sisi kama jamii ya pande ya magharibi tumepitwa na wakati na jamii zingine kwa sababu hatutaki kuparticipate kwa siasa. Hata hapa saa hizi tukiambia tu watu wangapi wako na kitambulisho. Kitambulisho tu. Na saa hizi ni bure, hata ulipe chochote. Utapata mtu hana kitambulisho. Hana. Juzi tumekuwa tunafanya registration of voters. Unapata mwingine haja register na ako na kitambulisho. Kuna jamii zingine hata hii Trans Nzoia yenyewe mtu anaangalia kwamba jamii yake ni watu wachache, wameenda kutafuta watu Uganda. Wanatafuta watu, wanapeleka hata kura huko, wanapeleka vitambulisho kule ili wapate watu walete hapo. Na ile namba ambayo wanaleta, hata watu wetu tukisema tu half ya wale ambao hawajashika vitambulisho washika hata na kura, hakuna wasiwasi. So wale ambao wanaelewa siasa wanaenda kutafuta numbers from across huko kwingine, wanaleta numbers hapa. Wenye wako na numbers hapa wenyewe hata hawajui umuhimu wa hizo numbers. Na watu wetu, ile siku hii kiti ya ugavana hii itakuja kuchukuliwa iende vile nataka, itaenda namna hii. Na hii itaenda kwa sababu hadi mtu mwingine amepewa. Ni watu tu wetu watapewa, lakini wataletwa. Hapo ndio mtajua hamjui. Nilakhomo lundi. Bandu befwe ndebe ya bugavana busa yacha sikila bandu no, bali khuba khuli siasa embi. Omundu kundi abukula achene naye. Chamure bandu ba Cherangani khwamanga mulironga kakwekura 1983. Walipitia kwa mambo gani? Mtaitwa majina yote, majembe, nini, nini. Na kiti, mtu akishika kiti namna hii kuachilia inakuwa ni ngumu kweli kweli. Nefwanana khusia khwesa busa, khusia khufwana khubwa kweka wana mukona khukhasi ni khukhasi tawe. Hii ni kiti ya umuhimu ile hujawahi kuona. Tunapanga mipango ya county. Sasa watu wetu, voter registration inaendelea continuous. Watu wetu hata hawana habari. Saa hizi watapeleka kule Huduma Center, kwa constituency offices, wanaregister, wanachukua kura. Efwe khwali nende khupa chikura na namba zetu zinaendelea kudidimia. Lazima tujipange vizuri. Na watu wa Kiminini constituency hawajawahi kuona shida yoyote ambayo inaleta mambo ya kura ambayo sio mzuri, watu wanapigana. Maana Kiminini imekuwa inapokea wale ambao wamepigwa, wanatoka hapa ni wanakuja. Unajua, mukhabo nako kama kwa Kiminini yeta. Na ndiposa unaona Kiminini registered voters 94,000. Wale ambao wanapiga kura Hata wafiki 50,000. Mala wekhale munju khore Natembeya kabirire kura. Onabirira nokhupire kura. Si lazima uamuke uende upige kura ama namna gani watu wetu? Lazima. Hata hiyo meza ambayo tunajilazimisha kwenda huko saa ile meza ambayo mambo yanapangwa huko. Hiyo meza tutaenda kule kama tuko na watu, tuko united, tunaenda as a community. Wakamba wamejipanga, wako na Kalonzo, kule Riggy G na Mlima amejipanga, kule chini kule Raila alikuwa pale amejipanga. Hao pia wakati Raila ametoka wameanza kuchanganyikiwa kama sisi. Ukuja hapa Rift Valley, Ruto ako wako. Na Mluhya tu mwenye namba yake ya idadi ya watu ni mingi, namba moja Kenya hii. Hata mkhamanya khokho muli mtu angwichanga muriena ta. Watu wengine wote wanawatamani nyinyi, nyinyi wenyewe hata hamjui value yenu. Elinga mukhana omulayi kamilioni nende minima akhamanya khali kang'ona ta. Wanamkula tu kwa mahindi huko na kwa miti huko, wanafanya ujinga ujinga huko. Na watu wote wanatafuta huko tayari kulipa mahari ya milioni ya pesa. Yeye mwenyewe hana habari, ndio Mluhya sasa. Maana mwenye atapata kura ya Mluhya 100%, you can take this to the bank. Yule atapata kura ya Mluhya 100% atakuwa president wa Kenya. Na mwenye hatapata kura ya Mluhya, hata wakipiga two term namna gani, hawezi kuwa president. Itakuwa imefanya nini? Imeenda. Na ndiposa mimi nataka tu heshima yetu irudi kwa kusema kwamba tukuje pamoja, tukuje pamoja, tukuje pamoja. Mambo ya milango 18 tuachane nayo. Sisi tu ni Mluhya. Kama Wakalenjin wako na milango nane, lakini wanajetu Wakalenjin. Kule Wakikuyu, Mkikuyu wa Kirinyaga na Kiambu akiongea hata wasikizani vizuri, lugha haingiani, lakini hao ni Wakikuyu. Ukienda Mijikenda ni hivyo. Lakini hapa yule kano Muragoli, yule kano Mukusu, yule kano Mwisukha, yule kano Munanu. Vitu vya ujinga ambayo hata haitusaidii sisi. We are stronger tukikuwa pamoja. So watu wetu, tuendelee namna hiyo. Hii serikali hii imetuumiza sisi na imeumiza Wakenya. Hiyo ni mambo ya kusema ukweli. Viongozi wetu wengine hapa wanakuja kuongea mambo ya kaunti. Maana wana la kuso kama mwitizi. Na kwa ila munyanja. Watu wanatetemeka tu na maji peke yake na watu hawezi kuingia kwa hiyo biashara. Hiyo ndio shida. Watu wanapambana na mambo ya oceans. We are busy with fish ponds. Mali iko huko Nairobi mingi, mabilioni ya pesa. Mtu ameangalia tu hapa hayo hayo kanyu kanyu kila sana na nani. Vitu ambayo hakuna. Sisi kama watu ambao tunalipa ushuru, tuko na haki ya kuletewa maendeleo. The only development ambayo national government imeleta hapa ni mradi unajengwa hapa Maili Tatu, ati affordable housing. Na affordable housing yenyewe ukienda pale saa hizi contractor alitoroka kwa site, is not even there. Hayuko. Nyinyi watu wa tutam, mwende muangalie kama kuna contractor hapo. He left, hayuko, contractor hayuko. Hakuna mradi mwingine. Sasa fitina, wanasema ati Natembeya anapiga serikali, ati ndio maendeleo ikuje hapa. Mbona wakati wanachukua ushuru watu yangu na mimi mwenyewe hawaniulizi kama napiga serikali ama naunga serikali mkono? Ili waseme kwamba wenye wanaunga serikali mkono watoe ushuru, wale ambao hawaungi wasitoe ushuru, na maendeleo isikuje. As long as we are taxed, lazima tupate nini? Tupate maendeleo. Na sio kitu ya kuomba. Na kama kuna wale ambao wanaamini kwamba kupata maendeleo lazima uombe serikali, wacha wangoje tuunde serikali yetu next year. Tutabalance kila mahali. It doesn't matter kama mtu ametupigia kura ama hajatupigia kura. Hata mimi saa hizi, ward fund, napeana all the wards 30 million every year. Sibagui ati huyu ni mtu wa Chepsiro, Kiptoro na huyu ni wa Nabiswa, hapana. 30 million, 30 million. Watu wanajipanga namna hiyo. Mbona sisi hatubagui? Watu wanajua kwamba wale watu wote ambao wako Trans Nzoia wako na gavana mmoja tu. Hata wenye walipigia mpinzani wangu baada ya kura, sisi wote tunakuwa na kiongozi ambaye ni mmoja. Serikali imefungua mipaka. Sasa nimesema vitambulisho inakuja. That one is a test to our sovereignty. Maana itafika mahali wageni ndio watakuwa wanachagua hata president. Sasa wachana na hiyo. Juzi wanafungua mipaka tena ati Ebola itoke DRC ati ikuje Kenya. Nyinyi mnajua Ebola kweli? Mnajua Ebola? Ebola ikikushika unatokwa damu na kila mahali. Kwa mapua, kwa mdomo, kwa masikio, everywhere. Ebola ni ugonjwa mbaya. Sasa wajamaa wanataka ati watoke DRC, mtu alikuwa mgonjwa, badala ya kupeleka kule Amerika, ataletwa Kenya hapa. Nyinyi mtakubali hii maneno kweli? Na wajumbe wetu wote wamesema hiyo ni sawa sawa. Hakuna mjumbe, wacha niwaambie saa hii. Wacha niwaambie watu yangu wengine watakuja kupinga hapa. Hakuna mjumbe Mbaluhya Kenya hii. Hata mmoja. Labda kina Jack huko kidogo kidogo.
Ambaye anaweza kuambia president kwamba hii jambo ni mbaya? Hakuna. Hakuna, hakuna, hakuna. Hata wakati wa finance bill karibu wote walipiga tu yes, ati tutoa watu watoe ushuru karibu wote. And the moment the national executive and the National Assembly, they are in bed, mwenye anaumia ni nani? Si ni mwananchi? Ama namna gani? One fwefwe kama kwa two term ifwe kwalo vipi? Tumekataa sio kwa sababu hatupendi Ruto, tumekataa kwa sababu serikali imeshindwa na kazi. Hata saa hizi hapa Trans Nzoia wanafanya operation na wanashika vijana. Fitina. Wanasumbua watu. Napiga vijana na kuvunja miguu. Eh? Just because uko na power. Kila mtu ambaye amekisiwa ni suspect. Wewe ni mshukiwa. Lazima ufike kotini, koti ikuhukumu. Na mambo ya corporal punishment hata katika katiba ya Kenya haimo. Lakini saa hizi ukiona mwananchi akiona mkora anakimbia, na pia akiona polisi anakimbia, pia kuna matatizo. Maana hata polisi wengine usiku wanatembea na nani? Wanatembea na hawa wakora. So, watu wetu mkuwe tayari, mambo mazuri inakuja. Na hakuna kudanganywa wakati huu. Wale ambao wanajua kwanza area ya Kolongolo kule Keiyo, wakati kulikuwa na wizi wa mifugo mingi. Wezi walikuwa wanakuja kwa nyumba yako na bunduki, lakini hakuji direct. Wanachukua kijana yako, wanashika yeye, wanaleta yeye, anakuja anagonga mlango. Anagonga mlango, "Uli nani?" "Ali nize mayi." "Oli papa si?" "Mayi kola kumulyango." Kola kumulyango.